Familia moja katika eneo la Gikondi Mukurweini huko Nyeri bado inaomboleza vifo vya watoto wawili wanaodaiwa kufariki baada ya kupigwa na nguvu za umeme wakianika nguo siku moja tu baada ya nyumba yao kuanguka. Kwa maelezo zaidi huyu hapa Martin Munene.
Familia hii bado imejawa na majonzi siku chache baada ya watoto wawili, Gichuhi Gichuki mwenye umri wa miaka 16 na Gichuki Migwi mwenye umri wa miaka 12 kufariki nje ya nyumba hii wakianika sare zao za shule.
Kukuja kuanika manguo wakapatana na nini na moto ya stima, kuanika nguo kushika kamba hivi. Huyo mdogo ndiye alienda kushika hivi, huyu mwingine mkubwa akakuja kumkamata hivi, sio naona wakagongwa wakiwa wawili.
Inadaiwa kuwa ilikuwa masaa chache tu baada ya nyumba hii kuunganishwa na nguvu za umeme, na hata nyanya yao aliponea chupuchupu akiwa sasa ana jeraha kufuatia kisa hicho.
Ndugu yangu aliumia mkono akienda kushika huyu mdogo hivi, akapatana tena na stima. Mzee baba nini mzee ukawa kina watoto akakuja tena kushika mother in law, yeye pia akapatwa na stima.
Wazazi wa watoto hawa wakisema kuwa wanakadiria hasara na stima waliongoja kwa hamu ilifika na kusababisha maafa.
Tumeingojea kwa muda mingi sana. Lakini hata vile ilikuja hata tunashindwa ilikuwa ya nini juu hata watoto wetu sasa wameendea hapa. Sasa tunashindwa stima ni za nini?
Tukaongea na watoto wakaniambia wanafurahia stima. Asubuhi yake ya Sunday nikapata mambo ingine. Sasa na sisi hiyo stima tuliwekwa ya kukuja kuua watoto wetu, tutafanya nini?
Mwakilishi wa wadi wa Gikondi Miro Moyo akisema kuwa serikali inafaa kuwajibika kuhakikisha kuwa hata wakazi wakifikishiwa nguvu za umeme zifanyike kwa njia inayofaa.
Kwa sababu hatutaki kusikia mara ingine, kwa sababu hii kazi inaendelea, ati kuna vifo kama hii tumeona sasa.
Familia hii sasa inataka serikali kufanya uchunguzi wa kwa nini kitendo hiki kilitokea na pia waliohusika kama hawakufanya kazi inavyofaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tu serikali iingilie hiyo mambo, na hata wakiweka stima wao wanaangalia ni akina nani anaweka stima ama ni akina nani wanapatia kazi.
Jamii hii ilitarajia kufika kwa nguvu za umeme kutoa faidi, lakini sasa wameachwa na majonzi. Martin Munene, Runinga ya Citizen, Mukurweini, kaunti ya Nyeri.